Wagombeaji wanawake walioshindwa katika uchaguzi mkuu uliopita katika kaunti ya Kisii wanataka sheria za uteuzi kuchunguza upya, wakidai ina ubaguzi wa wanawake. Wanawake hao wanadai kuwa wanagombea viti na kushindwa baadaye hawatengewi katika uteuzi wa majukumu mengine.
Wanawake walioshindwa katika uchaguzi uliopita wanasema licha ya kupambana vikali kutafuta nyadhifa za uchaguzi hawakufua dafu, huku wakidai kwamba walichujwa katika uteuzi kutokana na sheria ya vyama vya kisiasa.
The constitution changed from the previous one, where by the names of nominees were given after elections. Now the names are given alongside those who have tickets. So it bars the people who have run for office from being nominated.
Wanasema kuwa wanawake ndio walioathirika zaidi, kwani jamii bado haijakumbatia uongozi wa wanawake.
Some of us as women have tried to vie several times to represent the rest of the women. Having tried that, we have had a lot of problems from parties, whereby in the main parties we are pushed to the periphery. And then after that, we don't get people who hold our hands. So at the end of the day, when we don't win elections, nobody holds our hands.
Walisema sheria zinapaswa kubadilishwa ili kuwapa wengine fursa ya kuteuliwa.
We are yearning to be included in the leadership of this country and in the leadership of the county government, because we want to participate actively in advancing the role of women in politics, peace, security, and economic institutions.
Wanawake viongozi, hata hivyo, wamepongeza rais kwa kuwateua wanawake wengi katika baraza la mawaziri, wakisema wanawake wengi wanastahili kushikilia nyadhifa za ngazi za juu serikalini.